Na mtazamaji wa West TV, karibu sana Jumatatu ya leo katika hoja ya West TV. Nazungumza moja kwa moja kutoka Milimani Bungoma. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mgeni wetu studioni ni Bi Ummy Maloba ambaye ni katibu mkuu wa chama cha maendeleo ya wanawake kaunti ya Bungoma. Karibu sana Bi Ummy.
Asante.
Na mjitambulishe kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, tutajie unajishughulisha na nini kwa kawaida?
Kwanza mimi naitwa Ummy Maloba nikiwa mkaaji wa Khalaba Ward kutoka Kanduyi Sub County. Mimi ni mfanyibiashara, mimi ni mama wa watoto. Ndiyo.
Na kikawaida, wajua sisi kama wanahabari pia tunapenda kudadavua tujue taaluma ya mtu ni gani, unajishughulisha na nini kila siku ama ni biashara tu?
Mimi ni mfanyibiashara na pia mimi ni mkulima. Na biashara ninafanya outside catering events na pia mimi ni contractor katika national government na county government.
Ndiyo. Sasa tuzungumzie maendeleo ya wanawake. Ukafanyaje ukajipata katika maendeleo ya wanawake?
Kwanza maendeleo ya wanawake ilianza karibu miaka 70 iliyopita, na wakati nimekuwa mzazi, nimekuwa kwa maendeleo ya wanawake karibu miaka 15 sasa, nikiwa mwanachama wa maendeleo ya wanawake na baadaye nikawa kiongozi wa kina mama na nilipigiwa kura na mama Bungoma County kwa miaka 8 sasa nikiwa katibu mkuu wa maendeleo ya wanawake.
Kwa yule ambaye hafahamu maendeleo ya wanawake inajishughulisha na nini, je, maendeleo ya wanawake inamaanisha nini na inashughulika na nini?
Maendeleo ya wanawake ni kikundi ama organization, ni non-governmental organization ambayo pia tunaweza sema not profit making organization na kina mama. Na Kenya mzima tuko zaidi ya milioni 4 ambao wako registered members. Ni kikundi kikubwa sana ambacho kinasimamia vikundi vyote vya kina mama. Na ni kikundi ambacho sana sana huwa tunafanya na serikali, haswa serikali kuu, kuwasaidia kuimplement vitu ambazo wangependa ifikie wananchi. Na hapo mbeleni sana sana tulikuwa tunajishughulisha na maneno ya family planning, wakati kuna ugonjwa, kama serikali ingependa kitu fulani ifikie mwananchi, kwa sababu tuko na network kutoka juu mpaka chini, the lowest level. Maendeleo ya wanawake huwa inatumika sana sana na serikali kufikisha ujumbe, na hata upande wa civic education tunafanya.
Katika kaunti ya Bungoma kwa mfano, mna wanachama kama wangapi hivi na viongozi wenu kina nani, wewe ukiwemo?
Viongozi ambao wamepigiwa kura Bungoma County tuko 450. Tukianza kwa ward ni viongozi 10 10 kwa kila ward, na Bungoma tuko na ward 45. Kwa hivyo viongozi ambao wamechaguliwa ni 450 na huwa wanapigiwa kura.
Ndio.
Na ukienda kwa membership ya maendeleo ya wanawake Bungoma tuko zaidi ya 8,000, kwa sababu kuna wale ambao ni members tu, hata wengine siwezi kuwajua walijoin, hata kama mimi labda sijazaliwa, lakini hao ni members.
Na shughuli za kila leo mnajishughulisha sasa na vitu kama vipi katika maendeleo ya wanawake? Mnakutana vipi na mikakati ya kukutana huwa ni mara ngapi kwa kawaida, kama kwa mwezi ama kwa mwaka?
Kawaida kunakuwa na AGM ambayo inakuwa national kila mwaka. Hata yetu ya mwaka jana tulikuwa nayo tarehe 15, ilikuwa huko Kisumu, ndio ilikuwa national AGM. Na hapa Bungoma huwa tunakutana haswa kwa ward, wanakutana kama si sana ni mara moja kwa mwezi. Kwa county tunaweza kutana baada ya miezi 3. Ama kama kuna need, kama kuna mahitaji tunakutana, kwa sababu najua ni kitu ambayo mtu anajitolea. Sasa saa zingine unapata mama ametoka Mount Elgon, ametoka Tongaren, hana transport ya kukuja mkutano. Sasa huwa mara mingi tunakutana kama kuna haja, lakini vitu mingi tunafanyia kwa ward.
Ndio.
Ndio.
Na umetaja kwamba mlipoanza labda miaka ya kitambo ilipoanza hii maendeleo ya wanawake kama muungano, wakawa na malengo tofauti. Je, sasa hivi mnaweza sema kwamba maendeleo ya wanawake mmepanua scope ya malengo yenu?
Ndio, tumepanua hasa upande wa women empowerment. Na women empowerment kuna social empowerment, kuna political empowerment na economic empowerment. Na ukiangalia hapo mbeleni wamama hawakukuwa empowered sana, Lakini kupitia kwa civic education wamama saizi wako empowered. Ukiangalia kisiasa, hata kama gavana wa Kitui Mama Charity Ngilu alikuwa kiongozi wa maendeleo ya wanawake. Wakati huo ilikuwa inaitwa Kitui District. Akakuja hivyo mpaka akawa yeye ni gavana. Na ni wamama wengi tuko na Phoebe Asiyo, yeye alikuwa among the leaders wa maendeleo ya wanawake. Na tuko na mama kama former speaker wa County Assembly ya Nairobi, anaitwa Beatrice Elachi.
Ndio.
Yeye pia alikuwa kiongozi wa maendeleo ya wanawake. Na ni wengi sana ambao wamekuwa viongozi wa maendeleo ya wanawake, na kwa sababu ya ile leadership wamelelewa kutoka chini wakakuja mpaka juu. Tuko na Zipporah Kittony, amekuwa nominated senator, alikuwa kiongozi wa maendeleo ya wanawake. Na upande wa uchumi ama upande wa economy, tumeona wamama, tumehimiza wamama haswa wakati former President Mwai Kibaki alisema maneno ya 30%. Jukumu letu maendeleo ya wanawake, tulihakikisha wamama wameregister vikundi, companies, ingawa tulikuwa na challenges, but wale ambao waliweza, tukakuwa na matrainings, national government ikaleta trainings, tukafanya mobilization, na tunaona wamama at least wanafanya hizi kandarasi za serikali. Kwa hivyo at least tunaona maisha yao pia inaanza kubadilika. Na ukiangalia pia upande wa family planning, hiyo ni kazi tulikuwa tunafanya na tumeendelea kufanya. Hata ma CHWs kwa mfano hapa Bungoma utapata majority ni members wa maendeleo ya wanawake. Upande wa kusambaza maneno ya HIV AIDS, maendeleo ya wanawake tumehusika pakubwa sana. Ndio.
Sasa unaweza taja kwa ujasiri tu kwamba imekuwa breeding point ya viongozi mbalimbali hata katika kaunti ya Bungoma pia mmejikita katika kukuza hawa ambao ni viongozi chipukizi ama hata nyinyi wenyewe kuwa katika nafasi nzuri ya kutaka kuwania hata nyadhifa mbalimbali.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia sasa the current county assembly, maybe ni kwa sababu the lowest positions kwa uongozi wa kisiasa.
Ndio.
Utapata wamama ambao wako pale almost 90% ni members, life members wa maendeleo ya wanawake. Tuko na nominated wako pale ambao ni kama Mheshimiwa Hilda, yeye ni delegate at the county level. Tuko na Mheshimiwa Sophie Marumbu, she's a member of Khalaba Ward, maendeleo ya wanawake. Tuko na Mheshimiwa Rosemary Hisa, I think from Luya Bwake, she has been a member of maendeleo ya wanawake for a long period. Na tuko na mama kutoka Mount Elgon, she's also nominated member of County Assembly, na yeye ndio vice chair wa Mount Elgon maendeleo ya wanawake. Na hata tuko na mama kutoka Kabuchai, nimesahau jina, she's a nominated MCA.
Ndio.
Yeye ni treasurer wa Kabuchai maendeleo ya wanawake. Na tuko na delegate mwingine pia anatoka Tongaren, she's also a nominated member maendeleo ya wanawake.
Ndio.
Yeah.
Mnaweza sema mmefanya mambo kama gani katika kaunti ya Bungoma ambayo mnajivunia, mnaona maendeleo ya wanawake inafanya vizuri?
Kwanza kabisa tukianza kuanzia chini, tumehakikisha sisi kama mama kuna kitu inaitwa public participation. Wakati kunatokea na mambo na budget, tunahakikisha wamama tuko pale, tunajihusisha na maneno ya county budget. Na katika hizi committees kuanzia ile ya chini, tumehakikisha wamama tumepata share yetu, we are well represented, ili tuhusishe wananchi ama kina mama kwa mambo ambayo yanatuhusu.
Ndio.
Hata hizi health committees tuko pale, hizi committees za shule tuko pale. Ukikuja kwa county committees kama za agriculture, ukikuja kwa national government pia, county commissioner hakuna vile ataitisha mkutano ya wananchi ama komiti yoyote, hawezi kuwa na komiti yoyote bila kuchukua maendeleo ya wanawake iwakilishwe. Ukikuja hata upande wa judiciary, tunakaa kwa komiti ya judiciary ambayo inahusika na mambo na wananchi, inaitwa CUC committee. Tuko pale tunawakilishwa. Na sisi tunahakikisha jambo ambalo inafaa ipitie ifikie mwananchi, tunahakikisha tumefikia. Na kama mwananchi ako na jambo ambalo pengine hajashughulikiwa vizuri, kwa mfano unapata wamama wananyanyaswa upande wa succession, ama upande wa wakati mume amekufa, ama watoto kunajisiwa na unaona kuwa huyu mtoto hajapata haki, hapo ndo tunakuja tunapiga kelele.
Tunahakikisha huyo mtoto haki imetendeka. Na hata kama ni yule mama amenyanyaswa labda na mashemeji zake ama hajui ni mwelekeo gani atachukua, tunampatia mwelekeo.
Na katika siku za hivi karibuni pia tangu ujio wa corona 2020 pamekuwepo na matatizo ya uhasama na gender based violence hii nyumbani tu. Pamekuwepo na visa vya unajisi na ubakaji. Je, katika maendeleo ya wanawake mnashughulikia haya pia na hali ikoje hadi sasa?
Hali haijakuwa nzuri kuanzia wakati wa maneno ya corona, na ukiangalia si Bungoma peke yake, na ninadhani kwa vile watu walikuwa wamefungiwa ndani. Wazee kama mwenye anatafuta anatoka kazi yuko pale haendi kazi, kama ni mama kama ni watoto. Na unajua an idle mind is a devil's workshop. Ndio uliona cases za early pregnancies zilikuwa na watu kupigana, watu wako idle. Of course sisi peke yetu hatuwezi kufanya, but tumeshirikiana na serikali kureport cases, na hata saa zingine kuna zile ambazo unaweza ona mtatatua pale nyumbani zenye sio lazima ziende kotini. Tunajaribu tunatatua kwa uwezo wetu, tukitumia sana sana the local administration, that is the chiefs and the assistant chiefs na hata wakasa. Huwa tunajaribu tunatatua. Ukiona tumepeleka kesi mbele, tunajua hii inafaa labda iende kotini. Lakini hii jambo la early pregnancies ni wazazi pia, huwa tunaongea na wazazi, but utapata kina mama nao pia wanalalamika. Na mimi binafsi huwa naona ni kwa sababu ya uchumi. Mama hawezi sema atakaa pale ashughulikie watoto, alinde watoto. Anapokaa pale watoto akirudi jioni ama jioni watakula nini? Sasa utapata mama ni lazima atoke awache watoto aende atafute. Na anapoacha watoto labda hana mtu wa kuchunga wale watoto. Mzee ametoka, mama ametoka.
Ndio.
Saa zingine tunabaki tukilaumu, but ukweli ni kwamba uchumi ni mbaya. Kwa sababu ukiangalia familia ambazo kidogo zinakaa above poverty level, hizi cases haziko sana. Cases hizi za ubakaji haswa kwa watoto ni katika familia ambazo hazina uwezo wa kujitegemea, uchumi yao iko chini kidogo, ndio unapata kwa kuna hizo cases. Labda cases zenye zinahusu familia ambazo labda zinajiweza ni ile maybe wakati couples wenyewe kwa wenyewe, lakini upande wa watoto wale ambao wanajiweza hakuna hizo defilements ama ubakaji kwa watoto.
Na kwa 100% hivi unaweza kadiria kwamba mmefikia wapi kama maendeleo ya wanawake katika malengo yenu? Mnaweza jipa kama asilimia ngapi hivi mkiangalia malengo yenu na kile ambacho mmetimiza?
Inategemea iko malengo kwa kitu gani, kwa sababu kama ni upande wa gender based violence kupunguza, tunaweza sema saa hii imezidi na mpaka tunashindwa tutafanya namna gani, unaona. Lakini upande wa uchumi pia, hiyo uchumi naye ina affect almost kila mahali, ingawa tunaweza sema ile kiwango ambayo tumefikia, tunaweza sema at least iko almost 40%. Kwa sababu unaona wamama wamejiingiza kwa biashara. Serikali yenyewe pia imekuja inasaidia kina mama kwa kuwapatia funds za kujaribu kufanya biashara. Ingawa bado tuko na challenges na hizi pesa hapo mbeleni hazikukua. Na pia ukiona upande wa siasa ama upande wa 30% leadership or positions in government or whatever, at least tunaweza sema tumefikisha almost 30% or even 40%. But bado tunajua hatujafika penye tungependa tufike.
Na mmejitayarisha vipi kwa ajili ya 2022, ndio huu mwaka wa uchaguzi, ili jamii hisi kwamba uwepo wa kina mama pia upo na hata kama ni kuchaguliwa katika uchaguzi ule? Mmejitayarisha vipi?
Okay, wamama wamejitokeza wengi sana. Kuanzia kwa ugavana, tuna mama mmoja ambaye amejitokeza, anaitwa Sophie Nekoe kutoka Kimilili, amejitokeza anataka usimame ugavana. Kwa senator sijasikia kama kuna mama amejitokeza. Women rep kawaida hiyo ni kiti ya kina mama, wako wengi sana mpaka tunashindwa, tunang'ang'ana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Utachagua wapi?
Na upande wa ubunge ninajua kuna mama wawili wamejitokeza, kuna Tongaren na Webuye East. Alafu upande wa MCA Ni wamama wengi wamejitokeza. Ingawa tunajaribu kusema kwa mfano kama hapa Khalaba, hakuna haja tukue na wamama tano na tungependa at the end of the day itakuwa tu ni kiongozi mmoja. Sasa tunajaribu kusemezana, badala tung'ang'ane wenyewe kwa wenyewe, wacha tuchague mama tuongee ili mama mmoja abaki ang'ang'ane wanaume, ndio tukue na nafasi mzuri ya kupata hiyo uongozi. Alafu pia upande wa challenge yenye nimeona mama wako nayo sana sana ni upande wa parties. Unapata mama anakuambia mimi nilikuwa kwa hii party lakini naona viongozi wana prefer mtu fulani. Sasa hapo sisi wenyewe bado tunafanya groundwork tuhakikishe mama amefika kwa debe. Kwa sababu najua parties ni mingi, ingawa hapa Bungoma sana sana tunajua parties labda ni 3 4, lakini kuna zile zingine tutaweza kupata nafasi, tutaongea nao ili wakubali wamama wetu ambao wamekosa nafasi kwa the non-political parties waende kwa hizo vyama na wapate tikiti ya kwenda kwa debe.
Pamekuwepo na dhana pia kwamba mnasubiri kama backbenchers kuteuliwa tu. Hili bado lipo ama tutabadilisha 2022?
Tutajaribu tubadilishe. Na ukiona Bungoma tangu nianze kupiga kura, sijaiona mama akisimama ubunge akafika kwa debe. Kuna mama mmoja tu alijitokeza, nadhani ilikuwa mwaka jana Kimilili sub county. Lakini saa hii tunaona haswa Webuye East, tumeona kuna mama anaitwa Carol Buyela. Na yule mama hata mimi ningekuwa na uwezo, na si ati ningekuwa, nitakuja kwenda kumpigia debe. Because kwa kweli amejitokeza na anapotembea anatembea kivyake. Sijaona kama anahitaji mwanasiasa fulani akuje atembee na yeye. Kwa hivyo mimi naweza tu sema watu wa Webuye East, huyu ni mama ambaye tunafaa tumpatie nafasi. Ndio.
Sasa wakati wa kina mama kusubiri kuteuliwa ni kama unaishaisha, mnajitosa tu.
Na hata ukiangalia Bungoma County, sisi ndo Kenya mzima, sisi ndo tuko na MCAs the highest number ambao walipigiwa kura, elected. So mimi naweza sema Bungoma tumejaribu. Huwezi compare na kaunti zingine. Na naamini kwa saa hii tutaongeza namba ya wale ambao watakuwa wamechaguliwa.
Umesema mojawapo ya mbinu ambazo huenda mkatumia ni kusemezana, ya kwamba kama kina mama wamesimama mahali pamoja wengi, wasemezane waachie mmoja ili ang'ang'ane na wanaume vilivyo.
Ndio.
Unadhani hili litatimia? Wanasemekana wanawake kwamba ni adui wenyewe.
Hiyo ni usemi tu imekuwa ikisemwa ili tuonekane ni kama hatupendani. Lakini mimi ninaamini hata kama tutakuwa wawili ama mmoja, na zaidi hatutapita wawili. Tutasemezana kwa sababu sio lazima ukue MCA wakati huu. Wewe mwenyewe unaweza ona huyu mwenzako ako na nguvu kunishinda, wacha ni mbak. That is the only way tutaweza kuachieve. Ndio.
Na mojawapo ya vigezo ambavyo vinawekwa ni kwamba lazima uwe una qualify ili uwanie kwenye kiti fulani. Je, nyadhifa hizi kina mama pia wapo ambao wana qualify ama ni kubahatisha tu mwishowe uambiwe na IEBC kwamba hutoshi mboga?
Kama ni qualifications za IEBC unless zimebadilishwa. Kama hata 2017 sikuona hata kama women rep waliuliza degree. Na sidhani kama wamebadilisha, sina hakika sana. Lakini hata maneno ya MCA mimi sioni kama wataitisha degree. Kwa sababu ukiangalia uongozi wenye uko saa, ingawa kweli ni mzuri watu wajikaze upande wa masomo ndio kuweze kukuwa na reasoning mzuri ama wakati wanakuwa na mjadala fulani katika county assembly. Unajua kuna zile mjadala sana sana upande wa policy. Mtu mwenye amesoma ako tofauti na mwenye hajasoma. Na sisemi kuwa ni makosa serikali ama IEBC kusema kuwa lazima ukuwe na degree. Lakini mimi najua 2022 hiyo maneno ya degree haita bado.
Bado.
Vile nimeuliza na nimeambiwa bado.
Ya kwamba kiongozi ni uchapakazi kwa ground.
Kabisa. Na kuna wale ambao wanaandikwa pale kwa county assembly, technical people. Mara mingi hata ukienda kwa hizi mikutano MCAs, hata kwa National Assembly tuko na technical people. Au mara mingi hao ndio wanafanya hizo vitu. Lakini utapata mbunge ile dakika kidogo ameangalia kitu, amekuja hata kama hana degree, lakini amekuja kuona makosa fulani. Kwa sababu yeye ni mwanasiasa ama kwa akili yake mwenyewe. Kwa hivyo mimi naweza sema IEBC isiseme tu lazima mtu akuwe na degree. Ndio.
Na kuna swala hili la ukakamavu wa kina mama katika kuwania na pia kutafuta uungwaji mkono. Inasemekana kwamba Wengi wa kina mama wanaachia wanaume tu for obvious reasons ya kwamba nyumbani mzee hatomkubalia atake kuwania katika nyadhifa ama wadhifa wa siasa. Wanaume ambao wanakataa kwamba msiwanie, sijui mmewapangia nini hawa?
Hizo ni challenges ambazo kina mama wako nazo. Na tunajua, siwezi sema majina, sio vizuri kusema. Kuna wale ambao wameenda wamejibwaga kwa uwanja, wanataka kusimama kura, na wanaporudi nyumbani hata mzee anasema kwenda kabisa. So ni jukumu langu mimi mwenyewe niweze kuongea na familia yangu. Because support ya kwanza ninahitaji kutoka kwa familia. Na familia ni mume wangu na hata watoto na mashemeji zangu na the closest community. So mimi naweza sema kwa wamama pia, lazima uonyeshe mume wako kuwa utapopewa hiyo uongozi hautabadilisha majukumu lako. Unajua unaweza pata mume anakataa kwa sababu labda ukipata hiyo uongozi hutamshughulikia ama utabadilisha tabia. Hiyo ndio watu wengi huwa wanaogopa. Lakini mimi naweza tu kuhimiza kina mama, kabla hujajitwaka kwenda kusema kuwa unataka kusimamia uongozi fulani, hata ukiambiwa ukuwe board member wa shule, ni mzuri pia uongee na mume wako. Because saa zingine utachelewa kurudi nyumbani na itabidi mzee ashughulikie watoto. Kwa hivyo ni maelewano ambayo inatakana ifanyike. But hata hivyo kuna wale wanaume ambao wako na fear ambayo haieleweki. Unaona, mtu anadhana tu, anafikiria tu wewe ukipata pesa utamwacha, ukipata pesa utakuwa na kiburi. Bado kuna wanaume ambao hawaamini kuwa mke wake anafaa awe na pesa mingi kumshinda. Hata upande tu wa kuandikwa kazi. Kuna mwanaume akiona mke wake mshahara ni juu, inaleta shida. So bado hiyo iko, na si kwa sababu ya siasa peke yake.
Na tukizungumzia kupigwa jeki kwa kina mama na kuungana, je, fedha ambazo zinastahili katika kampeni si mchezo?
Ni kweli.
Sijui kama kina mama wataweza hata kushikana mkono, yule ambaye anafanya biashara aunge mwenzake mkono hata kwa fedha. Kifedha pia tusimame na kina dada wenzetu.
Ndio huwa tunasimama na kuna organizations tofauti tofauti zinakuja. In fact ziko kwa ground na hata training zilianza karibu miaka 2. Hata mwaka jana wamesisitiza sana training, kwa sababu tunajua kuchaguliwa kiongozi sio lazima ukuwe na pesa peke yake. Kwa hivyo kuna hizo organizations zina train kina mama, na itafika wakati najua hawatapeana sana sana pesa, but watapeana materials. Kwa mfano kama ni t-shirts watapeana vitu ambazo unahitaji, watakuja kusaidia. Lakini upande wa pesa, pengine kama mama mwenyewe atahitaji ajikakamue na pengine atafute marafiki, isipokuwa mbali na party, kumsaidia wakati anahitaji fedha.
Ndio.
Na mimi naweza sema mwananchi asiangalie pesa, kwa sababu yule mtu ambaye hutumia pesa mingi sana wakati wa kampeni, anapoingia kule anahakikisha hizo pesa zimerudi. Ndio.
Naam, mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni hoja ya West TV. Mimi naitwa Nick Nabangi, mgeni wangu studioni ni Bi Umi Maloba ambaye ni katibu mkuu wa chama ama muungano wa maendeleo ya wanawake. Muda mfupi ujao, awamu ya pili tunaingia katika mapumziko mafupi tu. Awamu ya pili ni hivi punde.
West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji, karibu sana katika awamu ya pili hii ya hoja ya West TV. Mwelekezi ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Mgeni wetu studioni ni Bi Umi Maloba, katibu mkuu wa maendeleo ya wanawake Bungoma. Bi Umi, karibu katika awamu ya pili.
Asante.
Na tunazungumza wakati ambapo pana changamoto kwamba kina mama, vijana kwa wazee hawajajitokeza katika usajili uliokuwa wa kwanza wa wapiga kura. Sasa usajili awamu ya pili imeanza Jumatatu tarehe 17. Je, unadhani hili litaathiri upigaji kura mwezi Agosti?
Kwanza kabisa nataka nihimize kina mama na vijana na hata wazee wajitokeze
Usajili.
kujiandikisha kama voters. Kwa sababu hapo tu ndio unaweza chagua mtu ambaye ungependa kuongoze. Na pengine Shida ya wananchi kwa au wanasikiza sana viongozi wa siasa. Nataka ni waulize wanasiasa wetu, political leaders, the elected as at now, wafanye mobilization ya kutosha. Hata wajitokeze wenyewe, wabebe watu kama watu wa Central. Utaona yule mama mzee amewekwa kwa gari anaenda anapelekwa yeah.
Kusajiliwa.
Kwa hivyo nataka niambie wanasiasa wetu, wakati ni sasa, wasije wakaregret baadaye, ama sisi wenyewe tusije tukaregret baadaye. Twende tujiandikishe kama wapiga kura. Na hata kuna vitambulisho tunaambiwa kila mara, watu wameenda wameapply vitambulisho hawachukui vitambulisho. Watu wenye vitambulisho hizo wako wapi? Watu wachukue vitambulisho na waende wajiregister kukuwa voters. Because hakuna wakati mwingine, wakati ni sasa.
Pamekuwepo na changamoto kwamba wanasema wenyewe eti nitajisajili nipige kura iwe kama kawaida tu. Wanasema 2002, 2007 hadi leo bado mnatutaka kwamba tusajiliwe. Sijui kama wanasiasa tu ndio wana jukumu la kuwaambia wananchi kwamba wasajiliwe, ama wananchi pia wana nafasi kama civic duty ya mwananchi kwamba ajue upigaji kura ni haki yake.
Upande mwingine siwezi laumu wananchi sana, kwa sababu ukiangalia sana sana maneno ya corruption. Na corruption sana sana ina involve wanasiasa. Sasa unajua na vile uchumi inakuwa, mwananchi anaona hapati services mzuri, ndiye anajiambia, anajiuliza kwa nini niende nijiandikishe kura, niamke saa 10 niende nipange laini, na at the end of the day mimi sipati services, ama mimi sihudumiwi vile inavyofaa. Utapata youth wanasema hata mimi nimesoma, niko na degree yangu, sipati kazi na nilipiga kura, afadhali nikae nyumbani. Lakini ukiangalia upande mmoja, ni sisi wenyewe tunachagua viongozi. Sisi wenyewe ndio tunapiga kura, tunachagua viongozi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama wananchi, tuende tuchague viongozi ambao tunajua watashughulikia maslahi ya wananchi, sio kiongozi ambaye atakuja kujishughulikia mwenyewe. Na usipopiga kura, unataka services zitoke kwa kina nani? Hapo ndio tutapata kiongozi ambaye haukutaka amepita, na huyo ndio atakuhudumia. Kwa hivyo mimi nataka tu watu wajue kwa ukitaka kiongozi ni lazima ujitokeze uende upige kura.
Kina mama watajwa kwamba wao ndio hujitokeza kwa wingi tu. Je, mchango wa kina mama utakuwa upi katika kuhakikisha kwamba familia nzima inapiga kura? Kama maendeleo ya wanawake, sijui kama mtakuwa na mchango katika kuhakikisha mnawasukuma hawa vijana kwa wazee wajisajili kama wapiga kura na pia washiriki katika zoezi lenyewe.
Hiyo ndio kazi yetu maendeleo ya wanawake. Kuna kitu inaitwa mobilization. Sisi upande wa mobilization tunajua sana. Na hata saizi ukiniambia kesho asubuhi unataka mama 5,000 wafika hapa, asubuhi utawapata, kwa sababu tuko na networks. Kwa hivyo sisi tutamobilize wamama, vijana waende wajiandikishe kama wapiga kura, na hata waende wasimame pia hizi political seats. Wamama tunawasema wajitokeze, kwa sababu tumekubaliwa, tumepewa nafasi na katiba yetu mpya ya Kenya. Na pia na isipokuwa pia kuenda kusimamia hizi viti, pia tutafanya mobilization wamama waende wapige kura. Na hata tutaacha wazee na hata vijana, tuta mobilize vijana waende wapige kura. Na tutaendelea na civic education mpaka dakika ya mwisho. Na hata agents wengine tunakuwa agents.
Pamekuwepo na swala hili la kulipwa, ya kwamba mtu anapewa 50 ama 100 ndipo aende apige kura. Sasa pia wamezoea ya kwamba kabla nisajiliwe IEBC waje wanifinye kitu kabla niende nisajiliwe.
Hata hawasemi IEBC, wanasema wanasiasa. Because wanasema mwanasiasa ndiye anataka apigiwe kura. IEBC haitaki kura. IEBC inasimamia tu uchaguzi. Kwa hivyo utasikia mtu anasema mimi mpaka MCA anipatie pesa ndio niende nijiandikishe. Lakini yule ambaye anajua ni kwa nini anafaa apige kura, hata ngoja.
Na matatizo ni mengi ambayo Wakenya wanapitia. Wanasema changamoto ambazo wanapitia kwa sasa za kiuchumi zinasababisha wao hawana muda wa kwenda kusajiliwa, lakini wana muda wa kwenda kuwasikiza wanasiasa wanapokuja katika mikutano ya hadhara.
Hao wenye wanasema kuwa hawana muda ya kwenda kujiandikisha kama wapiga kura, hawana ukweli. Kwa sababu kwenda kujiandikisha, ukienda pale kwa station hata hautapata zaidi ya watu 10 kwa foleni. Lakini siku ya kupiga kura utapata hata watu 1000 kwa foleni. Kwa hivyo kama mtu kweli anataka apige kura mwezi wa 8, lazima aende ajiandikishe.
Idadi ya wapiga kura wapya ambao IEBC inalenga ilikuwa ni milioni 6.5. Mara ya kwanza hapo wakatueleza kwamba kama milioni 1.5 hivi ndio walisajiliwa. Saa hii kuanzia tarehe 17 Jumatatu hii kwa siku 21 unatarajia watu milioni 4.5 zaidi. Unadhani mbinu gani zitumike katika kuhakikisha wananchi wanajitokeza?
Najua shida pia IEBC nadhani pia hawana pesa ya hawajafanya kitu inaitwa kwa kizungu advertisement ya kutosha. Unajua si watu wote wako na TV, si watu wote wako na gazeti. Wangeweka magari, watembee hapa na hapa kwa vijiji zote. Unaona vile kampeni huwa inafanywa wakati wa tukielekea mwezi wa 8, ile kampeni ile proper. Hivyo hivyo ndio inafaa IEBC ifanye. Itangaze nyumba kwa nyumba, waweke vijana na maloudspeaker na magari za roadshow wakisema kuwa watu waende wajiandikishe kupiga kura. Hapo tutaona tofauti. Lakini ya kuandika tu kwa magazeti na kusema kwenye TV haitoshi. Hata huku ukienda kuuliza watu wengine hawajui kama tena umeanza tena.
Usajili umeanza. Hawana habari.
Hawana habari. Ni ile yani kufikia mwananchi ule wa kawaida ndio bado haijafikia. Lakini inafaa watafute mbinu kwa sababu ni jukumu lao. Na pia si viongozi nao pia watafute hiyo wakuwe na majukumu ya kuhakikisha wananchi wamejua kuwa sasa tena watu wameanza voter registration.
Na ni juzi tu naibu mwenyekiti wa IEBC Bi Cherera kataja kwamba kina dada ambao watataka kugombea, ile ada ambao wao hulipa kawaida kwa wagombezi wote kwa kina mama itapunguzwa, at least mlipe half ya ada ambayo inahitajika ili uwanie wadhifa. Je, hatua hii itasaidia katika kuwaweka wanawake mbele na wengi wajitokeze pia?
Itasaidia kwa sababu unajua wamama hawana pesa, hatuwezi jilinganisha na wanaume. Wanaume wako na pesa, hata akiambiwa milioni 1 ataweza kuuza shamba apate hiyo pesa aende alipe. Lakini wamama kama wametupunguzia almost half, tutashukuru sana. Haswa kwa the lowest level itakuwa ni vizuri.
Na pia sasa hivi swala ambalo limekuwa likizungumziwa Kenya hili la kutemwa wanasiasa ambao cheche zao huenda zikasababisha hata vita. Je, juhudi gani zifanywe ili kuhakikisha kwamba wanasiasa pia hawawi wepesi wa kutoa matamshi ambayo yanaweza chochea mgongano katika jamii?
Kwanza kabisa nataka niseme haswa hapa Bungoma, na nataka niwaulize, niwaombe sana sana wagombeaji kuanzia kwa ugavana. Hatungependa tukuwe na vita, na vita zimekuwako, tumeona mamatanga mingi. Hata wengine wamama tumeogopa kwenda matanga kwa sababu kila ukienda matanga kuna goons, kuna nini, hata huwezi pata nafasi ya kuuza sera zako. Kwa hivyo mimi nataka niombe haswa wanaume. Ukiangalia Bungoma, wanaume ndio wanakuwa na vita wakati wa siasa. Na hatungependa tuone vita ya siasa Bungoma hii, kwa sababu Bungoma tunakaa na amani. Kwa hivyo na nataka niseme kwa wananchi, ukiona mtoto wako anatumika na mwanasiasa fulani, tafadhali upige kelele. Na tukue very vocal kwa wanasiasa ambao wanatumia watoto wetu, kwa sababu wanaacha watoto wao nyumbani na wanatumia watoto wetu kwenda kupigana. Na wakati wenye kuumia ni watoto wetu na sisi kina mama. Na pia niombe serikali, national government, haswa county commissioner wa Bungoma, adili na wanasiasa wale ambao wataleta vita kuanzia kwa matanga na popote pale, adili nao bila kuogopa. Na wakiwekwa ndani, hata wakifungiwa labda mtu ataogopa.
Ndio.
Lakini ya kusema tu, unasikia tu mwanasiasa fulani alitusi, ameenda amepewa bond, ametoka, bado tu anaendelea. Na hiyo nayo inaanzia kwa national government. Tunataka tuone mwanasiasa amepelekwa kotini, na kama ni fine, hao wanasiasa wako na pesa, wanalipa tu fine na wanaenda kuendelea. Lakini tunataka mwanasiasa ikiwezekana afungiwe kusimama.
Ndio.
Wakati mwingine ataona kuwa huyu Ummy alitaka kusimama, lakini kwa sababu maneno ambayo alitamka amezuiliwa kusimama na IEBC, nadhani itakuwa mwisho.
Pamekuwepo na lalama siku za kampeni kwamba kina mama hutelekezwa, hawapewi usalama wa kutosha, wanaelekezewa matusi, wanasukumwa mno na hakuna wa kuwatetea. Sijui lipi lifanywe tofauti 2022 kina mama pia wahisi kwamba wapo huru kugombea na kufanya kampeni?
Ni vile tu nimekueleza, wakati mtu ataona amechukuliwa hatua, na nadhani the best way ni kudeal na huyo mtu binafsi. Unajua unapodeal na kikundi hautajua una deal na kina nani. Lakini kama mtu anaweza kuwa identified na aseme huyu ndiye alikuwa anatukana Umi, huyu ndiye alimpiga Umi rungu, na achukuliwe awekwe ndani na apelekwe kotini, wengine wataogopa. Na hasa hapa Bungoma tumeona sana sana ni matusi. Hata ukikuwa na mkutano wako utapata vijana wametumwa wakuje waharibu hiyo mkutano wako, labda kwa matusi, kwa kupiga kelele. Kwa hivyo mimi naomba tu serikali, the security forces, kuanzia kwa county commissioner, na tumekuwa na mkutano na county commissioner mara mingi anatuita na alisema kuwa atahakikisha kutakuwa na usalama. Na unajua hii ni vitu ambazo wanaume hufanya, na hata saa zingine wanatumia wamama wenzetu kutuogopesha. Unajua mimi binafsi nikienda pale mbele na nione nitatusiwa, hata mume wangu hatafurahia nitusiwe, hata watoto wangu watasema mama wacha, kama ni matusi wacha.
Achana.
Lakini mimi nataka niambie wanaume msiogope matusi. Hata akikutusi haitajiandika hapa. Ikijiandika hapa kesho itafutika. Kwa hivyo tusikubali matusi ikuwe ni sababu ya sisi kuogopa kusimama kura. Na nataka niambie wanaume mara hii hatuogopi matusi. Labda kama ni fimbo tutaogopa fimbo, lakini kama ni matusi hatuogopi. Na kama ni fimbo tutajua vile tutakabiliana na hiyo fimbo. Kwa sababu mimi ukinipiga na nijue ni wewe Nabangi umenipiga, nitaenda kushtaki na nitahakikisha umechukuliwa hatua. Ndio.
Katika nafasi yako hii ya kuwa katibu wa maendeleo ya wanawake Bungoma, ni nafasi nzito. Je, umeona umefanya kazi ya muda na eyes on the ball wanasema wenyewe. Sasa eyes on the ball 2022 ndio hii, unasonga mbele ama unasalia pale pale kwa maendeleo ya wanawake?
Mimi nilitaka nisimame kiti cha Khalaba Ward cha MCA, lakini nikapata kuna wamama wengi wamesimama. Na kuna mama mmoja anaitwa Edith Shetandi. Hapo mbeleni wakati Khalaba ilikuwa imegawanyishwa mara mbili, aliwahi pita upande wa juu. Ilikuwa inaitwa Stadium Ward. Na mwaka uliopita wa kura 2017 kidogo tu amshinde the sitting MCA Honorable Majimbo.
MC.
Sasa mimi upande wangu binafsi niliona nikisimama sitawezana na Edith, na ningependa nione viongozi kina mama. Sasa mimi nikasema wacha niwache mwenzangu Mama Edith asimame na nimuunge mkono. Na pia mimi binafsi niko na majukumu kutembea kaunti mzima, nihakikishe wamama penye wako niwasaidie kwa hali na mali. Nihakikishe mama penye yuko amefika kwenye debe. Sasa unapata niko na majukumu mengi ambapo sitaweza kusimama UMCA.
Mama yeyote akitaka anasikizia kijiji fulani tu, hata kama Msoho, anajiuliza maendeleo ya wanawake mimi najiunga nao vipi? Anapigaje hatua hadi awafikie ile asajiliwe awe mwanachama?
Maendeleo ya wanawake iko mpaka the lowest level, na sio ward, mpaka sub location, kijiji. Na nadhani wamama Kenya mzima wanajua. Ukitaka kujiandikisha kama memba wa maendeleo ya wanawake, unalipa registration. Kuna ile kadi ya shilingi 100, hiyo ni ordinary member, na hiyo kadi iko valid kwa miaka 3. Na kuna ile life member ni shilingi 1000, hiyo nayo unalipa kwa account ya national office na utakuwa member kwa maisha yako yote. Kwa hivyo wamama, siwezi sema kuna wamama, pengine kuna wale these upcoming mothers, the young ones, wengi ndo bado hawajajua, lakini wenye wanajua maneno ya maendeleo ya wanawake, wengi ni members wa maendeleo ya wanawake na wanajua wakitaka kujiandikisha wataenda vipi. Lakini kwa wale ambao hawajui, kutaka kujiandikisha, tuko na viongozi kwa ward watakusaidia vile utajiandikisha.
Tunahitimisha basi, zungumza na kina mama ambao wanakutazama sasa hivi ndani ya West TV tukihitimisha.
Mimi nataka niambie kina mama mwaka huu ni mwaka wa kura, na mimi kama kiongozi wa kina mama wa maendeleo ya wanawake ninatarajia tutakuwa na wamama zaidi ya 15 katika County Assembly ya Bungoma. Na hao wamama watahakikisha budget ya kina mama hasa upande wa gender, pesa zimewekwa pale vizuri, na hata watatetea maslahi ya watoto na wataweza kupitisha policies ambazo zinasaidia maisha ya kina mama. Kwa hivyo nataka tu niambie kina mama, ukiona mama mwenzako amesimama, Tafadhali unga mama mwenzako, mpigie kura bila kuona ni nini amekupatia. Ndio.
Asante mtazamaji, huyo ni Bi Ummy Maloba, katibu katika maendeleo ya wanawake kaunti ya Bungoma. Asante kwa kutenga muda Bi Ummy, tunajua kwamba maendeleo ya wanawake bado ipo na tutaendelea na mazungumzo kama haya. Asante kwa muda wako.
Asante na karibu.
Mtazamaji, pia ni kushukuru sana kwa kufuatilia hoja ya West TV. Kila Jumatatu sisi hufanya hivi, kuzungumzia masuala mbalimbali tu kijamii, kiuchumi na kisiasa. Mwelekezi amekuwa ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Jioni njema.
West TV, tazama ilivyo.